Upande wa wazazi, walezi, watoto wetu wanaporudi majumbani, tuombe tuwe tunawakagua, tuwe tunazungumza nao. Wakati mwingine wanakuwa wamekutana na mambo ya hatari, wametishwa na hawawezi kutoa taarifa. Nitoe wito kwa walezi na wazazi, tuwe karibu na watoto, watoto wote wa kike na wa kiume. Lakini kwa upande wa walimu, ni waombe muendelee kulea watoto hawa, lakini vile vile kuwa na mawasiliano ya karibu. Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa kila aina ya msaada kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao, haki ya kielimu. Tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, juzi nimemsikia amefuta ada ya watoto kidato cha tano na cha sita. Amehakikisha mtoto anasoma toka elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Ukisoma vizuri, ukifika chuo kikuu, ameweka mikopo kwa ajili ya wanachuo. Niliona taasisi mbalimbali zimejitokeza kutoa ujumbe. Naomba mtumie vile vile mikusanyiko mbalimbali ambayo inatokea kuweza kutoa elimu mbalimbali kuhusu ulinzi wa watoto. Lakini la mwisho, tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ambayo Mheshimiwa Rais ameitangaza ni siku ya sensa. Wazazi wakumbushwe, lakini na sisi wenyewe tuhakikishe tumehesabiwa.
Siku ya Mtoto Afrika huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 6 katika nchi za Afrika, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kuwakumbuka watoto waliouawa kikatili huko Soweto, Afrika Kusini, walipokuwa wakiandamana kwa amani kupinga utawala wa kibaguzi uliokuwa ukiendeshwa na makaburu. Kauli mbiu ya mwaka 2022 inasema, tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Katika maandalizi ya siku ya mtoto ya mwaka huu, Manispaa ya Songea imezingatia utoaji wa elimu mbalimbali ya mabaraza ya watoto kupitia ngazi za shule. Pia tunawaagiza wazazi kupitia vikundi mbalimbali vya kiuchumi, jamii, vikoba, kuwa wanatenga muda wa kukutana katika vikundi vyao kujadili masuala ya kiuchumi, tuwe na ajenda ya kudumu kuhusiana na malezi, ulinzi na maendeleo ya watoto.
Sisi watoto wa Manispaa Songea tunalaani vitendo vya ukatili vinavyofanywa katika jamii, wakiwemo wazazi wetu, walezi wetu na baadhi ya viongozi katika taasisi mbalimbali zinazofanya kazi za watoto. Vitendo tunavyofanyia watoto ni vingi, ambavyo ni utelekezwaji, watoto wa kike kutoa mimba za utotoni, kulawitiwa, kunyimwa mahitaji ya msingi na kupatiwa ajira ngumu kwa ujira mdogo.